Yep. Tuko fully live. Tuko fully live recording ni swadakta. Ha? Ha? Ha?
Tuko fully live recording ni swalata.
Ha? Niko on, mnanisikia, mnanisikia, mnanisikia. Mic check 1 2, mic check 1 2. So wagwan wagwan wadau, and welcome back to yet another episode. Thank you so much if you've already subscribed to the channel maze. My name is Othniel Kimani, lakini pia najulikana kama Kimani wa nini? Kimani wa Cash Money. Anyway, aya, radarada wase mko fiti. Leo ni the 5th of November. Happy November by the way. Mwaka imebakisha like 2 months iishe. Buda, like 2025 imeenda ka ile nini? Ka itango aje, unakumbuka zile breaks fulani tulikuwa nazo between evening preps? Man, like 2025 tu dakika game ni 90, tunajaribu kutafuta financial breakthrough, lakini wa
Oh my God.
we now, I really try to rewire my mentality to say that si kugumu, but we ni kunoma, si venye mnadhani, ni kubied mbaya sana, ni kubied mbaya.
Kuyuko hivyo venye unafikiria. Ai, ni kubied. Ni kubied mbaya sana.
So leo nataka kuwachapia story ya venye nimekaribishwa Nairobi, not once but mara ngapi? Twice.
Ai. Nairobi, Nairobi.
Today I'll give you a story that wewe ndo utaniambia nani alikuwa fala between, like nani alikuwa fala kwa hii story. This is a real life story. This is actually a life story of mine. Haya. So let me take you back to like nimejoin campus. No. So si niko Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. I'm currently in fourth year, but this story happened when I was in first year. So I nilikuja Nairobi from Nyeri. So sikuwahi jua anything about Nairobi. But then at that time I had a certain, yeah, let me just call him a certain cousin of mine who was in Nairobi, alikuwa amemaliza shule nini nini, and alini welcome kwa nyumba yake, like when niliingia like first year, no, because I used to stay in the hostels. So fast forward, during on Fridays nilikuwa naenda kwake, like cause hakuna anything nafanya huko Nairobi, na mi nilikuwa napenda kukua like in the company of like yeah, like at that one point, like nilikuwanga na respect the guy. Like I used to look up to the guy because the guy had money, still has, the guy has money, he had a car, he's young, like he's all young, turned and like he lives the life I'd want to. So niko like, you know, if like ukiwa na, unajua mkiwa two like-minded people, like let's say if you're with a millionaire, you're the next millionaire. The same, like I usually feel like the circle you have actually makes a lot about what you will be. So si alikuwa nakaanga Kasarani, Seasons, Kasarani. Certain apartment, ilikuwa inaitangwa aje? I think ilikuwa inaitwa Kwanza One apartment. Actually kulikuwa na keja fulani ishaianguka hapo kando ya hiyo nini alikuwa anakaanga. Ushaisikia kulikuwa na like anini, kulikuwa na mporomoko fulani ya, did I just say mporomoko?
Oh my God! Wow!
Kiswahili sanifu, wala bin wala. Mporomoko is crazy. Anyway, like hiyo keja ilikuwa inajengwa and then ikaanguka. So keja ya kazini yangu, like the apartment used to stay was hiyo hapo. So there's this one time, Mimi it was actually a Sunday. There's a certain aunt of mine anakaanga Kahawa West. Nilikuwa nimeenda kumtembelea. So nimeenda kwa auntie yangu, it's a Sunday, nimewelcomiwa vizuri, ni nini. I think vibes zilishika sana, mimi nikashindwa kutoka, like nikachelewa kutoka. Auntie yangu akasema zi, huwezi enda na giza, wewe doze, alafu kesho asubuhi utafanya nini? Alafu kesho asubuhi utachomoka, utarudi penye ulikuwa unaenda. Sasa the following morning my phone starts ringing. Naangalia napata ni kazini yangu ananicall. Niko like ala rada, ananicall ananiambia oya, unajua hauna laptop? Niko like hold up, what do you mean sina laptop?
Oya.
Like how does someone break the news that mmeibiwa by yeye kukuambia oya unajua hauna laptop? Niko like haya sawa. Niko like at that one point I thought he was joking or some shit.
Usistuke, si movie, ni real.
Niko like ai, sina laptop aje? Haya, miss nikaambia auntie yangu apparently niko kwa kazini yangu fulani. So nimetoka kwa auntie yangu nimeenda Kasarani. Hapo tu nimefika keja yake ilikuwa I think third floor ama fourth floor. Moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka third floor. Naenda nafungua mlango napata nini, hakuna TV because kulikuwanga na certain big ass TV yenye ilikuwanga hapo. Hakuna TV. And then naenda huko nyuma napata walitumia, kuna ngoza fulani nilikuwa nimeanika hapo kwa hizo lines zinakuwa kwa balcony. Apparently ndo walitumia kutoa, inaitwa aje, hii cover ya nini, unaona ukiweka a window pane kunakuanga na some clay wanaekanga around. Man, walitumia my Calvin Klein for that. My best one yet, man. Naipata hapo imejaa tu simiti jo. Or like really?
Wa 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 wa. Yaani ni mimi umenifanyia hivi? Ni mimi umenifanyia hivi?
Yeah. But however, like tukatokwa. And the fact that hao watu waliclimb kutoka nyuma, because mi nikiambiwa hii story ati apparently the thieves walipanda kutoka like side ya nyuma ya keja. So nikoshanga Spider-Man type shit, like tin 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 tin. Maze ko like ai mimi nikashanga wait. Okay, one thing yenye something else yenye sidhani ili sit right to me ama, lakini me this is just my hypothesis, my opinion, because okay, ama labda walikuanga na pesa hiyo design, because man hawa si unajua wali replace vitu zenye waliibiwa that same same day. We who's fooling who, boy?
They think we are fools? Do they think we are fools?
But anyway, mi nasema tu, mi apparently, lakini nasikia pia mwenye alikuwa chini aliibiwa, that woman or anything. But do you think that was an inside job, Brandon?
Labda.
Like imagine mimi sina laptop, nimefika, napeleka, I think nikiwa first year nilikuwa so gullible, because imagine niliwapeleka town waende watafute new gadget. Mimi I have no laptop.
Shenzi sana.
And okay, I don't know if like walibuy a new TV, new laptops, the other guy bought a new phone. Mi niliachwa bill, kuna time nishaikaa bila laptop for a whole year msee.
First year bado.
First year.
Ai, hiyo labda walikuwa wamepanga hiyo.
Mi siwezi jua ka ilikuwa inside job. Mi sijui ka ilikuwa inside job. Mi sijui ka ilikuwa inside job. But wewe mwenye una watch, unaona ilikuwa inside job.
Because like 1 plus 1 ni 34. Like, no, man.
What's 9 plus 10?
Oh, what, 9 plus 10, 21?
What's 9 plus 10?
Ah, it makes sense. It makes sense. Watu si wajinga.
Bwana, bwana, watu si wajinga bwana.
Lakini mi sijui. Like, it is, unaona zile kesi hazikuangi na nini, haujuangi iliisha aje. Maze sijui. Buda. Mi sidhani, ai.
Yeah,
Who fooled who hapo? Nani alifool nani hapo?
exactly.
Nani alifool nani hapo?
Ama walikuwa wanataka tu kureplace so bad ikabidi tu wa fake nini wizi.
Sasa mi nitokwe niumie mimi.
Sasa labda ulikuwa inaitangwaje? Yeah, sacrificial lamb.
Mbona usacrifice first year? Mbona usacrifice kijana hata hana pesa hii Nairobi? Anatumia pesa ya mzazi. Hivi budangu alikuwa amenikasirikiaje juu ya hiyo lapi? We naambiwa kaa bila laptop one whole year that you can learn responsibility.
Zuri, wacha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! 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 Ai!
Lakini shout out to my dad, he's one of the greatest guys I know. He's the reason, my dad and my mom are the reason I push every day. Shout out to my parents. Nawapenda jo. So yeah. Who fooled who hapo?
Tuambie.
Tuambie hapo kwa comment section. Who fooled who? Nani alibeba mwingine wana? Nani alibeba mwingine wana? Real talk. Kwa sema aje, who fooled who? Nani alifool mwingine? Lakini si unajua mimi ndo nilienda bila lapi. So guess I know who the fool is. Yep. Man. Lakini I think kukaribishwa Nairobi ni some weird ass nini man. Juzi nimetokwa simu. Hey, by the way, mkiweza rusha kakitu kwa tila hapa naweza ongeza ongeza kidogo nione kama za simu zitafika. But yeah. Maze. Story another day ni venye nilitokwa simu Nairobi town CBD. Wow, Nairobi. Nairobi. Actually, ndo itakuwa on the next episode of Conversations with Kimani, I shall converse to you how I was welcomed to Nairobi a second time. Man. Nairobi. Nairobi saa ingine mnanishangazanga jo. Ogopa. Ogopa, Nairobi. Wow. Anyway, I think we have come to the end of today's podcast. It wasn't going to be that long of video. Unajua pia hata sahi bado ni kustart na start. Ngoja, hii ni episode 1 ilikuwa pilot. Umewacha episode 1? Episode 1 pilot. Episode 2 nikawaambia mwende mchukue kura. Ngoja, wapi voters card yangu? Yeah. Hiyo voters card yangu. Yes. Kama ita zoom hapa. Unaona voters card yangu? Can you see my voters card? My voters card. Hii ndo sasa iko juu. Wewe si Mkenya halali kama huna hii. Enda umake sure uko na hii. Hii sahi hata ni mzuri. Hii ni better than kukuwa na credit card, debit card. Hii hata inaweza, hebu enda uchukue kura mazee. Make sure umechukua kura. Usikose. So as I was saying, thank you so much for tuning in for today's podcast. Ilikuwa episode ngoja pilot, kakwambia uchukue kura. Nikaangusha Juja Chronicles. Umeenda ukawatch Juja Chronicles, alafu nikaangusha High School Chronicles, hiyo ilikuwa episode 4. Alafu sasa leo hii ni big five. Hii ni big five. Tano kubwa. Today has been episode gani? Episode 5. Sindo?
So thank you so much for tuning into today's podcast. Also remember to make sure you go check out my bro on his brand Epitomes. Juu kama ina focus vizuri. Yeah, Epitome. Unachiki venye ni something very, very nice. Yeah. Go check his brand out pale Instagram, nitairusha hapa.
Yeah.
Pia TikTok ako nayo, venye Brandon amesema nitairusha hapa. And yeah, go support my bro maze. I think sidhani hii episode itakuwa imedrop by the time tunaenda Studio 18, but pia kama ulikuwa Studio 18, top, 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 top. Go check him out on Instagram at Epitome. Yeah, some very, very nice, nice clothes. Very nice clothing brand. No Kugeria Mani, he's just trying. So yeah, also kama unataka ku support pod, you can support by sharing, liking, subscribing. Maze, help me, help me, maze. Tuma tu, tuma after umewatch, acha thumbs up, acha ume like, subscribe, share, repost bwana, ukipatana na hiyo reel pale Instagram ama TikTok bana. Comment maze. Make sure umeenda uwatch hizo episode zingine zenye nisha drop juu. Si ndio? Alafu pia kama unaweza kuwa na hali ya kurushia kijana kakitu pale katika mtandao wa M-Pesa, tarusha till hapa mazee, nitashukuru sana kama utanirushia kakitu. Za kuwa tu fiti, tuendelee na mambo ya production, kununua equipment hapa 1 2 1 2. So na hata quality kidogo imeimprove, kijana anaonekana akiwa a little bit handsome. And actually for that I want to shout out my big ass brother Brandon Wagwan Wagwan.
Wagwan.
Yeah man, thank you so much for choosing to walk this journey with me mazee. Mwambia kameramani huyu. Ngojeni muone vile tutamuweka fiti. Si ndio? Rusha ka kidogo pia hapo turushie Brandon, si ndio?
Kabisa.
Man. Anyway, thank you so much for tuning into the podcast. This was episode 5, Conversations with Kimani. And I don't even think to may give the podcast, like today's episode, a name. Tuite aje?
Karibu Nairobi part 1.
Hata si Karibu Nairobi part 1. Who fooled who?
Yeah, that's a long title. Ooh. Who fooled who?
Who fooled who, man?
The big question.
The big ass question.
Tuambia.
Tuambie hapo kwa comments. Who fooled who? Nani fala? Anyway, lakini si mnamjua. But aya, maze, see, I'll see you on next week's episode. Make sure you share, like and subscribe, maze, si ndio? Si tupatane baadaye, nawapenda jo. Big love from Othniel. Bye bye. Peace. And cut.
Cut.
Do you remember?